Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Maingizo mapya ya Simba, Babacar Sarr, Paoma Jobe, Freddy, inaweza sasa ndio mechi yao ambayo inaweza kuwapima kwa usahihi mkubwa kutokana na tukiangalia NBC Premier League, Simba nadhani kwenye usajili wao watakuwa wameangalia pakubwa sana pia kwenye mashindano ya kimataifa.
Hatukupimi mchezaji kwa mechi moja moja, tunakupima kwa consistency. What if akafunga goli tatu hapo alafu baada ya hapo akalala doro mpaka msimu unamalizika? Hakuna mtu ambaye atakumbuka hicho kitu, ila watasema alibahatisha tu. Tutawapima kwa consistency, namna ambavyo anacheza kutoka mechi moja kwenda nyingine. Lakini Babacar nafikiri ana experience kubwa ya kucheza kanda ile ya magharibi, ametokea Senegal, lakini pia amecheza kwa ukubwa kwenye nchi ya Tunisia. Hawezi kuwa na kitu chochote kipya ambacho atakuwa labda na kihofia ama anataka kujifunza. Mimi binafsi naamini kwamba hiyo ni mechi ambayo anaweza kaja toka cheza kwenye namna ya kawaida, na sidhani kama kwake inaweza kawa inamfikirisha kwa kiwango hicho.
Simba anawakosa baadhi ya wachezaji, tumeona jana akiwa anakosekana Onana, vitu kama hivyo, na Ayoub Lakred. Labda hii inaweza kuwapunguzia kitu kwenye, pia alikuwa anafanya vizuri kabla ya kukosekana.
Nafikiri kama ungekuwa anamkosa Che Fondoh ama Inonga ndo ningeshtuka kidogo, lakini kumkosa Ayubu changia pakubwa sana alama za Simba mpaka sasa. Yaani ukireti wachezaji wa Simba wote wote watwae watie kwenye kapu moja, alafu umnyofoe mmoja mmoja aliochangia alama nyingi kwenye Simba, nafikiri ni Ayoub Lakred. Amefanya saves nyingi sana kwenye michuano hii ya kimataifa. Hata ile mechi na Wydad Simba ameshinda 2 baada ya Ayubu kwa mara 4 mfululizo. So haiwezi kuwa mechi rahisi, lakini bado sioni kama ni mapengo yao ambayo hayawezi kudhibitika hivyo. Yes, Aishi bado ana uwezo wa kucheza vizuri na akaweza kutoa kile kilicho bora. Bado naiona pia nafasi ya watu wengine kuendelea kuonesha ubora.
Tupo nchini Ivory Coast saa 4 usiku, Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports Club inakuwa vipi pale TBC?
Atmosphere inakuwa bora sana kwa sababu ndio wakati ambao mimi natoa 100% yangu kwenye matangazo ya mpira. Najitahidi, siwezi kusema nitafanya kilicho bora kuliko watu wengine sana. Ila najitahidi nimtendee haki mtu anayetazama. Kwa hiyo natamani ningesema kitu lakini nitakuwa namaliza hamu ya watu kutazama na naweza nikapunguza ashki. Lakini kuna kitu kizuri.
Tukaribishe kwenye zile data za mwanzoni. Unajua Nazareth una aina yako ya intro ambayo huwa unaifanya. Mfano kwenye mashindano ya AFCON, intro ambayo uliifanya, moja kati ya mechi nzuri sana iliyoshuhudia ni ile mechi ya mwanzoni kabisa Ivory Coast walikuwa walicheza na walikuwa mechi ya ufunguzi, yes, ilikuwa ni mechi ambayo ulifanya wonderful sana, mechi ya Taifa Stars ambayo ilicheza na Morocco pia.
Ivory Coast na Guinea Bissau. Nafikiri kuna namna nyingi, labda tunaweza tukaanza Abidjan, kilomita nyingi kutokea jijini Dar es Salaam. Simba wanasafiri kuzifuata alama tatu za dhahabu, golden 3 points, a dreamed, a time to go, kwenye nyakati ambazo wao wanaweza kuwa wamejikatia matumaini ya kuweza kufanya vibaya licha ya wao kuwekewa hayo matumaini, lakini ni wao dhidi yao. Imani nasema waacheni wafu wawazike wafu wenzao. Simba wanahitaji kufufukia hapa na kufungua makucha ya mnyama Kuelekea kwenye hatua walizozizoea. Wamezoea robo, si hapa makundi, itakuwa hapa. Si ajabu mnyama kararuka na akaweza kufanya kitu katika ardhi ya ugenini. Dhabihu alizozitoa na kuzitoa nyumbani zinahitajika kuteketea hapa Abidjan. This is a match of Benchikha. The match is on trend. Mabibi na mabwana, karibuni sana kwenye shughuli hii ya Cote d'Ivoire palipofanyika michuano ya AFCON. Hata hakujapoa, wana testi ya ubingwa. Simba anahitaji kuvuruga shughuli ya watu, anahitaji kujikwaa sufuria lililobeba vyakula vya watu vya AFCON. Hapa ni kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So definitely anaweza kuwa ni tofauti.
Unawaleta wana Simba hapo bwana, tuko na Nazareth siku hii ya leo ndio hivyo, amemaliza hivyo. ASEC Mimosas wakakaribisha Simba Sports Club, atakuwepo live kabisa kupitia TBC. So kaa tayari kufuatilia mtanange huu kupitia television ya taifa au tunasema shirika la utangazaji Tanzania. Mimi naitwa Babu Ali, pointi ya msingi subscribe kupitia YouTube ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Nyuma ya kamera yuko Clinton Epimac, kila kitu kimezingatiwa.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.